Washtakiwa wa uhamiaji haramu 20 raia wa Ethiopia waliokamatwa Machi 23 mwaka huu mkoani Manyara wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Manyara pamoja na dereva aliyekuwa akiwasafirisha kwa pamoja wakasomewa makosa na wakabili. Sababu ya kimtandao imetajwa mahakamani hapo na hakimu Martin Masao kukwamisha kesi hiyo kuendelea kutokana na kukatika kwa mtandao mara kwa mara, ambapo alikuwa akifanya mawasiliano na mkalimani aliyeielewa lugha ya Kiethiopia ili kuwatafsiria raia hao ambao hawafahamu lugha ya Kiswahili wala Kiingereza. Mshtakiwa wa kwanza katika kesi hiyo ni dereva aliyekuwa akiwasafirisha wahamiaji hao raia wa Ethiopia ambaye amekana mashtaka hayo yaliyosomewa mahakamani hapo mbele ya hakimu Martin Masao. Mshtakiwa namba 2 hadi namba 20 ambao ni raia wa Ethiopia walikiri mashtaka waliosomewa mahakamani hapo na mwendesha mashtaka wa serikali Rose Kayumbo na kuomba kusamehewa kutokana na makosa waliyoyatenda. Inaelezwa mahakamani hapo na wakili wa serikali Rose Kayombo ya kuwa washtakiwa hao mnamo Machi 23 wakiwa wanatokea mkoani Kilimanjaro kwa minajili ya kuelekea mkoani Mbeya ndipo walikamatwa katika kizuizi cha polisi cha Minjingu wakati askari polisi walipokuwa wakifanya doria za ukaguzi kwenye magari. Mshtakiwa wa kwanza ambaye ni dereva ameachiwa mara baada ya kukidhi masharti ya dhamana ya kuwa na wadhamini wawili wenye barua zinazotambulika serikali za mitaa pamoja na shilingi milioni 5, huku raia wa Ethiopia wakirejea korokoroni na kesi hiyo kuahirishwa hadi hapo Aprili 4 mwaka 2024. Mimi naitwa Mika Ndaba na hizi ni ripoti kutokea Manyara. Charles TZA anatupa ripoti zaidi.